Sort of magic. Oh, it's a great take there by Drogba. It's Drogba now. Drogba heads up. This could be it for
Hey guys, it's time to get yourselves a Samsung LCD or LED TV with Surge Safe Protection.
And he bangs it in.
Samsung LCD and LED TVs, they're Drogba's choice.
Habari ya jioni ndugu watazamaji wote wa barmedas.tv. Ninayo furaha kuwakaribisha muda kama huu ambapo siku ya Jumatano huwa tuna kipindi cha Karibu Mwanza. Na kawaida yake huwa tunaanza saa 1 mpaka saa 2. Lakini kunapokuwepo na matukio makubwa kama hayo, nafikiri tumeweza kuyatangaza au kuyatolea taarifa tangu jana katika vipindi mbalimbali. Tunasogeza mpaka saa 3. Kwa hiyo kipindi chetu tunaanza saa 3 mpaka saa 4. Ni muda wa saa 1 ambapo tutaweza kusikiliza na kuweza kutambua hii kampuni ya Samsung inatengeneza nini na ubora wake. Lakini baada tu ya kusikiliza maelekezo au maelezo, kutakuwa na maswali. Habari za kazi bwana?
Njema, habari za kazi nawe pia bwana Sokolo.
Asa nzuri.
Ndiyo.
Unajisikiaje kuwepo katika studio za Barmedas kwa jumla?
Ni furaha kubwa sana kwa siku ya leo na siku zijazo za kuendelea kuwa katika studio za Barmedas. Na tunazo bidhaa za aina nyingi, lakini kwa uchache tu leo tutazungumzia bidhaa aina nne na tutakaribisha maswali hapo baadaye na kutakuwa na zawadi. Haya ndio machache ambayo tuliyowaletea leo.
Ya, karibu sana.
Asante sana.
Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Sisi ndo tumeingia Mwanza na kurekebisha ile tabia kusema bwana tunatoa garantii miaka 2. Na tunapotoa garantii miaka 2 ni kweli kabisa ni miaka 2 tofauti na brandi nyingine. Kwa hiyo tunaonyesha jinsi gani tulivyokuwa bora na tumeingia vizuri Mwanza na tunafanya biashara vizuri kabisa.
Ni nini? Inawakilisha nini kwa ujumla au inamaanisha nini?
Mtu kama Drogba kwanza anawakilisha Uafrika wetu. Drogba ni Mwafrika na sisi ni Waafrika.
Okay.
Hilo la kwanza. La pili ni kama alama ya uwezo wake kimichezo. Kwa hivi ule uwezo wake katika michezo tunaufananisha na uwezo wa vifaa vyetu au bidhaa zetu katika matumizi.
Okay.
Yeah, kwa hivi hili tunaweza tukalihusisha hivyo moja kwa moja. Kwenye hizi TV kwa mfano, kwenye mfano wa LCD twende na kwenye mfano wa LED. Hizi zote sisi Samsung tunaziita ni flat panel TV, ambazo kwa sasa katika flat panel TV zote zimeanza na high definition screen.
Okay.
Na tukisema high definition screen ni screen ambayo ina uwezo wa kuchambua rangi, ile mistari ya kukaa mlalo na wima kwenye mistari iliyoko mlalo, kwa maana ya kutoka kushoto kwenda kulia au kulia kwenda kushoto, inafikia doti au picha element au matundu 1080 kwa 768. Hiyo inakuwa high definition.
Juu ya kura, okay.
Duracool fridge ni fridge ambazo zimetengenezwa maalum kwa ajili ya mazingira yetu ya Afrika na hasa umeme unapokuwa umezimika. Kwa mfano, friji za Duracool zina sifa kuu tatu, ndugu mtazamaji au ndugu msikilizaji. Ni kwamba inatumia umeme kidogo, kwa sababu hata ndani upande wa friji kwenye taa ya ndani tunafahamu balbu za kawaida zinatengeneza joto wakati inapowaka, lakini taa ya ndani ni balbu aina ya LED.
Hiyo Eco Bubble mashine iko tofauti kidogo na mashine tulizozoea kama hata sisi tulizokuwa nazo nyuma, lakini sasa tumekaa tukafikiria tukasema mashine ya Eco Bubble imekuja inabidi ipunguze consumption ya umeme. Hilo la kwanza tumelifikiria. Halafu kingine la pili tukasema inawezekana katika kufua unatumia maji mengi sana. Kwa kuna teknolojia tukaingiza pale inapunguza matumizi ya maji na hata sabuni, inafua kwa kutumia povu.
Basi ndugu watazamaji, kama mnavyosikia, vifaa maalum kabisa, vifaa madhubuti, zaidi ya miaka 10 natumia mashine kama hii bila matatizo. Wewe kazi yako ni kufua na kumaliza, sana sana kunyosha na kwenda zako, na nguo inabaki Na asili ile ile kama ilivyo.
Ndio.
Basi tupate breki, alafu tarudi tena tuendelee na bidhaa yetu sasa ya nne ambapo tunakwenda kuimalizia. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, wewe kaa na kusikiliza, maana kinachofuata ni kuulizwa maswali. Asante. Unaposema kiyoyozi, hii ina tofauti gani? Bana, wengi wamekuwa wakilalamika watu viyoyozi, ukilala labda unakitumia usiku, kesho ukiamka kifua kinauma, na wanasema mwisho wa siku kuna tatizo kama hilo. Hebu waeleze watazamaji sasa, waelezeni watazamaji sifa ya kifaa hiki kiyoyozi kimekuja na lipi jipi ambalo watazamaji wahame kwenye viyoyozi vya kawaida waje kwenye kiyoyozi kama hiki.
Hiyo mashine ina kitu inaitwa antivirus. Antivirus ni aina ya feature iliyoko kwenye mashine hiyo ambayo unapoiwasha, unapo activate antivirus. Ndugu watazamaji, mmeelewa nini kuhusu Samsung kwa ujumla?
Kwanza jina lako, kwanza jina tafadhali.
Jina langu ni Hussein Yusuf,
Huseni Yusufu, uko wapi?
niko Rufiji, Mwanza.
Okay, Rufiji hapa hapa Mwanza. Sawa sawa. Uko tayari sasa waweza kujibu swali? Yuko sahihi? Ni kifupi tu tunachotaka.
Hongera sana Bwana Hussein Yusuf, uko sahihi na yote ulielezea ndivyo inapaswa kuwa hivyo.
Bwana Yusufu.
Sawa, nashukuru sana.
Hongera sana.
Yusufu.
Ndio.
Kesho kubeba tu na nikitambulisho na kuja moja kwa moja pale katika ofisi kama zilizotajwa kujipatia simu ya Samsung.
Hello.
Habari yako?
Ni nzuri sana.
Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa John Kasoga, niko hapa Malinde.
Nani?
John Kasoga.
Join Kasoga.
Ulibakiza sehemu tu ya pointi zako uvuke ule mstari wa kupasi.
Ehe. Kwa hiyo tunaweza kusemaje?
Ehe. Maelezo yako maelezo yote uliyoyasikia niliyasema, lakini umeyapanga tofauti.
Mtangazaji,
Unaitwa nani jina lako na uko wapi?
naitwa Laurenti Kashinje Matare, niko Bwiru Mwanza.
Laurenti?
Kashinje Matare, niko Bwiru Mwanza.
Okay, Kasije Matare uko Bwiru.
Kashinje.
Okay, Bwiru. Karibu sana.
Na pia inakuwa na uwezo wa kufanya kazi kwa muda mrefu. Kwa mfano, hizi zinaweza zikakaa hata kwa muda wa miaka 10 pasipokuwa kuharibika.
Lakini tumeona huyu mtu ana juhudi.
Ana juhudi ya.
Anajudi.
Umeona?
Ameenda kukata tamaa kurudi. Kwa hiyo tunasemaje?
Bwana Laurent bwana umepita bwana.
Tunaweza
Laurenti, una
Naam.
Umepita bwana.
kianganizi bana, umepita. Umekuwa na advantage ya kwenda bila kukata tamaa na kurudi.
Haya, asante.
Unajua wengine wakishinda mtihani anakwenda analia, anakwenda jumla. Okay, inawezekana amerudi au mwingine. Hello?
Hello.
Habari?
Salama.
Unaitwa nani jina lako?
Naitwa Martha Ngolo.
Martha Ngoro, uko wapi?
Ndio. Niko Nyakato sokoni.
Karibu sana kwenye swali ambalo umeulizwa.
haraka, mimi nataka hii hatua ya mwisho nimtupie kaka Kusoga kule, yeye ndo afinalize hapa.
Finalize. Okay, ametoka hewani lakini bado ni yule Martha Ngoro. Basi nakutakia jioni njema na usiku mwema. Asante.